Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe. Naona ujumbe wake anasema, jambo patanisho. Mimi naitwa Geoffrey, ana miaka 35. Anasema naomba kupatanishwa na mke wangu Teresa ambaye ana miaka 27. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 2 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu January 2024 baada ya ishu za nyumba na yeye kushinda na majirani. Kwa hivi sasa nasikia eti yako Nairobi kikazi na mimi bado niko Bungoma. Na akanipatia namba yake.
Yes.
Same same case. Unakosana na bibi, anakimbia Nairobi, kazi ya nyumba.
Na kazi.
Haya, wacha tumtafute Geoffrey ili
Yes.
Enter your password, followed by the pound key.
tuone vile tunamsaidia.
Thank you.
Kwa hivyo Geoffrey, naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tutakusaidia.
Hello.
Geoffrey, habari gani?
Nzuri.
Nimepokea ujumbe wako hapa Radio Jambo, unataka kupatanishwa.
Ya.
Ya. Kwani huko umetuma SMS ndugu yangu bana?
Nilikuwa nimetuma.
Na mbona unakaa ni kama umeshtuka?
Lazima nishtuke kidogo.
Uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Haya, tuambie nini ilitokea kwa ufupi.
Okay, nilikuwa na mke wangu. But issue za nyumbani tu za tulikuwa tunakosana tu nyumbani vitu kidogo kidogo.
Vitu kidogo kidogo ni gani ndugu yangu bana?
Kuhusu tu majirani,
Majirani wanafanya nini?
alikuwa anaenda kukaa nao. Sasa mimi nikikombana na nikijaribu kumkataza anaona mimi namchunga sana.
Okay, yani anashinda shinda kwa jirani wakisengenyana, wakiongea mambo yao na wewe unamngojea pale kwa nyumba.
Ya. So akakimbia nyumbani.
Ulipomwambia akakasirika,
Akakasirika akaenda nyumbani.
akaenda nyumbani.
Ya.
Hiyo tu.
Ilikuwa na vitu mingi, siwezi eleza kila kitu. Ya.
Lakini hiyo ndio ilikuwa
Hiyo ndio ilikuwa chanzo.
hiyo ndio chanzo ambayo ilichangia kuenda.
Ya.
Na ukimpigia anasema nini?
Nilijaribu kwenda mpaka kwao, nikajaribu tutengeneze maneno lakini haikuwezekana, akatoka akaenda Nairobi kikazi.
Akaenda Nairobi. Hello?
Akaenda Nairobi kazi.
Tangu aende Nairobi umekuwa ukizungumza naye?
Sasa najaribu kumuelezea arudi nyumbani lakini inakuwa ngumu.
Kivipi? Anasema nini?
Anasema tu atarudi lakini hawezi niambia wakati atarudi nyumbani.
Mlikuwa na watoto?
Tuko naye mmoja
And kid.
Na huyu mtoto yuko wapi?
ako kwao.
Kwao wapi? Kwa kina bibi yako?
Yeye kwa kina bibi.
Okay, na watu wa kwao nao wanasemaje?
Kwa kwao nilijaribu kuzungumza nao wakasema nyinyi ongeeni tu mkisuluhisha ni sawa.
Ndio maana umeleta patanisho tuone kama mtaweza kurudiana, eh?
Yeah, ni kweli.
Haya, wacha tumpigie simu ili tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ni sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu tafadhali, eh? Na nikikupatia nafasi ongea kwa sauti ndugu yangu, eh?
Ni sawa sawa.
Huyu ndugu ametueleza vile alikosana na mke wake. Anasema ni mke ambaye anapenda penda kukaa kwa majirani, akijaribu kumkataza ilimkasirisha na akaondoka akaenda kwao, na sasa hivi anasema kwamba amekuja maeneo ya Nairobi. Kwa hivyo ningependa kumpigia ili
Please enter your password, followed.
tusikie yasemaje na
Thank you.
tuweze kumsaidia. Hii wiki kesi nyingi imekuwa tu ya wanawake wanaokosana na kuhamia Nairobi kupata kazi. Halo? Teresa. Halo? Natafuta Teresa, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Sasa Teresa, mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Mimi naitwa Gidi. Unajua Gidi na Ghost?
Najua.
Sasa Teresa bado unacheka? Eh? Ah, Teresa simu yake inakatika tena jamani. Kwa nini simu inakatika? Na alikuwa ameanza kuongea vizuri. Haya. Geoffrey shikilia hapo kidogo eh.
Sawa, nakusikia.
Na umesikia sauti yake. Hiyo ni sauti ya Teresa.
Ni yeye.
Ah, haya shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Sijui amekata simu ama
Please enter your password.
ameshtuka.
Thank you.
Acha tumtafute tena ili waweze kupatana. Teresa, sasa iko hivi Teresa, eh? Kuna huyu jamaa anaitwa Simiyu anasema umepotea na umekuwa ukimpromise kwamba unarudi nyumbani na hadi wa leo hujarudi. Sasa ningependa kujua msimamo wako ni gani?
Kai, mimi nilimwambia nitarudi nyumbani.
Lini jamani, lini?
Hata hiyo si kitu ya kunileta kwa Radio Jambo. Nilikuwa nimemwambia nakuja end month. Sasa kwa nini ameleta kwa Radio Jambo?
Oh, end month.
Kai.
Ameharakisha sana eh?
Ni kama anishuku ni kama sitarudi.
Oh, kwa sababu anasema mmekuwa mkiongea lakini haujakuwa wazi kwake kwamba unarudi. Eh?
Nitakuja. Hata sitaki kuongea kwa redio, acha nilimwambia nitakuja.
Yuko hapa, msalimie tu hata. So umesema
Mimi sitaongea kwa redio Kai, siongei kwa redio, ni heshima tu nimekupea. Ni heshima nimekupea nikaongea tu heshima, bure singeongea. Mwambie nitakuja.
Okay, Teresa, lakini wacha nikuulize. Niambie tu kwa nini ulitoka nyumbani?
Hiyo ni makosa mengi, hata si ya kuongea kwa simu, kwa redio kila mtu akinisikiliza.
Kwa sababu yeye anasema lakini tayari unasikizwa. Anasema wewe ulikuwa unapenda sana kukaa kwa majirani, akikukataza unakataa kukaa kwa majirani. Hiyo ndio ilikuwa shida.
Hapana, hiyo sio shida. Kuna vitu vingine kama unapenda mtu si ati umwanike kila mtu akijua. Na mimi sitaki kumwanika.
Okay, kwa hivyo kuna mambo hutaki kumwanika eh?
Sitaki.
Okay. Kwa hivyo leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 24, si ndio? Na end month imebaki siku ngapi bwana Mlee?
Next week bado siku kama 5 tu.
Siku 5. Kwa hivyo in 5 days utarudi nyumbani.
Nitarudi nyumbani.
Okay, kwa hivyo Geoffrey asiwe na wasiwasi.
Asikuwe na wasiwasi, hata nampigia simu tutaongea.
Geoffrey, umesikia?
Nimesikia Gidi.
Kwa hivyo umeridhika?
Nimeridhika, niko tu sawa, hakuna makosa hapo.
Okay, mimi nilikuwa naomba hivi.
Naongea na Geoffrey. Geoffrey, umeridhika?
Namuomba hivi kwa sababu ya kukuja hapa, nilikuwa naomba hii maneno yetu tutengeneze tu mama, urudi nyumbani kwa sababu huko unaniamini, maybe nikikwambia tafadhali kuja tutengeneze maneno. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Yeah.
Lakini si tayari amesema anakuja end month.
Sawa, nimemsikia hivyo ndio alikuwa ananiambia, na ilikuwa hakikisho tu niweke maybe kila mtu asikie, ndio asikuwe maybe asikuwe na stand out.
Wasiwasi ya nini? Wasiwasi ya nini Geoffrey? Wasiwasi ya nini? Na ukisikia vile Teresa anaongea ni kama ako na mipango yake na alikuwa tayari alishakwambia anakuja end month.
Nimeshukuru kusema hivyo. Ya, mi niko tayari, wacha akuje, nimemgojea, lakini kwa sababu ya nyinyi mnasaidia watu, nilikuwa nimesema tu mumhakikishie hiyo shida yenye ilikuwa tunaweza tengeneza tu.
Amesema hayo mambo yote yenyu mengine atasema hewani, mtaweza kujadiliana mkiwa wawili eh?
Ya, nimeshukuru,
Hiyo itakuwa sawa.
hiyo iko sawa.
Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho. Maneno matamu tafadhali, Geoffrey, maneno matamu. Matamu. Eh?
Hello mama. Hello.
Inakusikia.
Mama, mimi nakupenda sana mama, jua tu mimi nakupenda sana, naomba urudi nyumbani. Jua tu mimi nakupenda sana. Sasa kila mtu anakusikia, naomba tu urudi nyumbani.
Unampenda kama nini? Geoffrey
Yeye ndio moyo wangu, nikiwa na yeye ajue tu yeye ni moyo wangu, nikiwa na yeye nasikia niko sawa.
Ni moyo wako.
Yeah.
Haya, Teresa.
Yes.
Hebu ambia Geoffrey maneno matamu asikie vizuri tafadhali. Maneno matamu.
Guy, mimi pia nampenda.
Unampenda vipi? Mwambie maneno matamu Teresa tafadhali.
Wow, nampenda kama njugu karanga.
Kama njugu karanga.
Asante mama.
Nitakuja nyumbani, usikuwe na wasiwasi na kupenda
Asante.
Ehe.
na kuheshimu,
Ehe.
Asante mama.
napata na kuhitaji kama bwana yangu.
Wow.
Asante.
Nilikwambia nitakuja nyumbani,
Ehe.
Sawa.
mimi mwenyewe niko na sababu. Ungengoja end month kama singekuja ndio unipeleke Radio Jambo, lakini mimi nitakuja.
Mm.
Sawa.
Hey, Geoffrey.
Sawa.
Yes.
Unajisikiaje sasa hivi?
Nasikia vizuri bibi.
Una smile mali huko.
Nashukuru bwana kwa kazi yenu.
Naona hata raha imerudi, raha imerudi.
Imerudi.
Amen. Amen. Mimi nawapongeza sana na naombea kila laheri muweze kurudiana ili mambo iwe shwari, eh? Asante sana. Asante sana Teresa kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Aya, sawa, karibu.
Aya, na Mungu awabariki.